Hapa ni ndani ya wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha, ni katika kata ya Ilkiding'a. Hapa ni katika kijiji cha Ikisongo. Hapa ni katika shamba la familia. Shamba hili la familia limebaki na mama mjane. Kufika hapa kama unavyoona, hiki ni kipindi cha kiangazi, kwa hiyo vumbi unaloliona lazima ufike na vumbi hili.
Mimi naitwa Petro Sikio, ni mwenyekiti wa kijiji cha Irkisongo. Hii familia naifahamu, maana kuanzia mimi ni mzaliwa wa maeneo haya.
Naam.
Huyu mama amefiwa na mume wake mwaka 2005. Mume wake aliacha akiwa na watoto wawili ambao ni kuna kijana ambaye sasa hivi yuko form 5 na binti mlemavu kama mlivyoona. Wakati alipopita kwenye changamoto ya kumuuguza mume wake aliyetangulia mbele ya haki, akamwekea rahani mtu mwingine. Baada ya mume wake kufariki, sasa akatokea sasa familia wakakaa, akasema lazima ile shamba lirudi mikononi mwa familia. Ndipo sasa shemeji yake akalikomboa lile shamba kwa yule mtu aliyekuwa anamiliki ile shamba,
Na akaendelea kulimiliki.
na akaendelea kumiliki ile shamba mpaka mama atakapopata pesa zake.
Sasa kama familia iliamua kumsaidia, ilikuwaje tena mama awe na deni?
Shemeji yake aliambiwa kama wewe una hela, una fedha zile, urudishe ile shamba, uishikilie mpaka mama atakapopata zile pesa zake akurudisha, jinsi mimi mama alivyonipa yale maelezo nilivyokuwa nimechaguliwa mwaka jana. Kwa kweli sasa hivi mama amerudisha shamba na mimi nimefurahi kabisa.
Na tabasamu tumeliona.
Nilikutana na dawati la kisheria la msaada wa kisheria.
Ndio.
Tulikutana nao mwaka huu na wadau mbalimbali walijitokeza baada walipomuona huyu mama jinsi walivyoona kwenye vyombo vya kisheria, akatokea msaada mama akaja mtu alitupa msaada 1,500,000, ndivyo tulivyomkabidhi ule shemeji wake akaacha.